Saizi lakini.
Unasema eh?
Sasa hizi. Za saizi.
Askilimu hapa kwani hapa wameandika askilimu. Wezi ya nyumba ya jirani, nadhani itakuwa hiyo.
Sasa sikiliza, kuna habari njema nimekuletea. Mdogo wako Ndusu umepigiwa simu amepata nafuu. Na hapa mguu unaona pikipiki hii namfuata hospitali.
Sijakuelewa. Unasemaje?
Mdogo wako Ndusu yule, mdogo wako Ndusu yule. Yule atoka Sauzi kipindi kile. Nimepigiwa simu nimfuate hospitali kashapata nafuu.
Sijui sijakuelewa, sijui sijakusikia. Mimi masikio yangu mazima nasikia. Tufanye kwa mfano, sijakuelewa. Uko unasemaje?
Achu. Mdogo wako Ndusu yule kapata nafuu hospitali kule, nimepigiwa ni simu nimfuate nimlete. Na unavyoona hivi mguu unamfuata yeye.
Jamani, jamani, ndio maana nimetoka asubuhi, nilikuwa jana usiku vile, sijui juzi naota ndoto za ajabu hazieleweki. Mara sijui mtu kakatwa kiuno, mara mkono, mtu kachinjwa nywele zinatoka damu. Jamani, kumbe ndo mambo yenyewe haya. Mimi nimeamka asubuhi nimejikuta tu navaa nguo nyeusi, mimi sivaagi nguo nyeusi, kumbe mdogo wangu ashakufa jamani. Sasa mbona msiba umefika pabaya, ndani hatujasafisha. Mimi mwenyewe sijala toka asubuhi, nje inaniuma.
Kweli dada nusu kilo. Nakwambia hiki unaniletea hiki, nakuletea hiki unaniletea hiki. Sasa ndo nini? Nimekwambia mdogo wako Ndusu kapata nafuu nampata hospitali, unaleta habari za nini za nini?
Sawa, nitafutie mtoto akanunulie chips kavu, hata kavu nile kwanza shibe ndo nianze kulia. Ujue ukilia msiba bila kula unaweza ukadondoka.
Ah bwana, lakini ndio taarifa ndio hiyo namfuata.
Asiweke pilipili, hela yako nitakurudishia. Jamani, talia baadaye. Ngoja shibe.
A few moments later.
Jamani, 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 Ndusu. Ndusu mwenyewe amesenda kusoma South Africa, akasema ametafutia mzungu, kaniambia nisijichubue. Mimi nimejikaza, kamera hizi zimenipitia mbali. Jamani, nimefuga dredi bila subiri mzungu. Asa Ndusu, Ndusu, kwa nini umekufa hujanipa namba ya mzungu? Basi leo ni yote Ndusu, niambie kwenye simu yako mzungu umemsevuje? Jamani, jamani, mama
Mbona unalia? Mbona unalia?
Ndusu amekufa.
Ndusu kafanya nini?
Ndusu kafa. Wewe kwa nini umenificha eh? Kumbe ushaambiwa kama kafa. Mbona umevaa nguo nyeusi afu umeniacha mimi napita tu? Kumbe wewe unajua nyumba ina msiba eh? Baba we, kifo cha ipa mwe tata we mwe kalanda kasikolo mwe Ndusu kalala moja baba. Mpigie simu ile shoga yako anaojua kupika ubwabwa tamu aje apike, alafu mpishi anipe nyama nyingi mimi. Jamani, wafiwa tunatakiwa tule tushibe, zinajua wafiwa tukilia sana tunazimia. Seki uambie wasilete maiti mpaka wahakikishe tumekula sisi. Jamani, mimi nitakushindwa kwenda makaburini. Jamani, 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 Ndusu, jamani, Ndusu kafa jamani.
Nimeongea naye jana, ananiambia dada nitapona. Leo asubuhi ananiambia dada narudi nyumbani, dada mimi mzima. Kweli Ndusu kafa hajafa. Nimeongea naye jana, ananiambia dada mimi napona. Asubuhi ananiambia dada mimi mzima narudi nyumbani.
Asante jirani mwema, asante kwa maji. Jamani jirani, jirani utaondoka kwenye msiba jirani, bahati yako jirani, maji ya baridi au ya moto? Ya baridi sana. Jamani Ndusu, jamani jirani,
Mbona mmekaa mnalia? Na wewe mbona anakimbia?
jamani, jamani, mzimu wa Ndusu ndio umerudi kunipa namba ya mzungu.
Jamani, sasa ubwabwa inakuwaje? Wewe naye umechelewa kumpigia shoga yako, angekuwa ishapika hata kama marehemu kafufuka, si tungekula.